Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Edna Ndejembi, ni mkazi wa mtaa wa Salmini, kata ya Tambukareli, jiji la Dodoma. Mimi pia ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Salmini, mwenyekiti ambao niliurithi toka kwa baba wa marehemu hawa wanne, Mzee Hashimu Msuya mwaka 2019. Familia hii tumekuwa nayo kwenye mtaa wetu kwa miaka mingi, toka miaka ya 80 mwishoni, na marehemu wote tumekuwa nao hapa, tumekuwa tunashirikiana vizuri tukiwa vijana mpaka wakapata ajira wakaondoka Dodoma, lakini kila mara wakija tuna mawasiliano nao kwenye mtandao na vitu kama hivyo. Kwa kweli taarifa za msiba huu yani zimetushtusha sana wanamtaa wa Salmini, kiasi kwamba kidogo ni vigumu kuamini, lakini basi kwa vile taarifa zimetufikia tunaamini kwamba ni kweli wenzetu hatuko nao tena. Mchana huu nimepigiwa na jirani yangu mmoja akaniambia, una habari watoto wa mzee Msuya eti wamefariki? Nikamwambia hapana, sina habari. Kwa hiyo nikajaribu kupiga simu huku na huku, ndio nikaambiwa mbona hata picha ziko kwenye mtandao. Kwa hiyo kweli baada ya kuangalia nikawa nimeziona. Kwa hiyo tukaendelea kupeana taarifa wanamtaa, tukajipanga kwenda pale nyumbani, lakini tumeshindwa kwenda kwa sababu hakuna mtu. Wazazi wote wako Dar es Salaam na wenyewe walikuwa wanaishi tu peke yao hapa. Kwa hiyo tunaendelea kuwasiliana nao Dar es Salaam ili tujue, sana sana tujue watazika wapi, lakini kwa vile watoto wale walikuwa wengi wameolewa watatu, tunafikiri mazishi yatahusisha waume zao. Lakini sisi tunachosubiri labda ni pale wazazi muda utakapofika wa kurudi Dodoma. Ni familia ya wachangamfu sana kwa kweli. Mama Msuya, yani mtaani kote wanamjua bibi, bibi, bibi. Mzee Msuya na yeye ni watu ambao yani wamekuwa na upendo kwa majirani, wamekuwa wanatembelea watu wenye matatizo pamoja na umri waliokuwa nao. Na watoto wao pamoja na kwamba wameondoka Dodoma, lakini kila wakipata muda wanakuja. Wakati mwingine Mama Msuya anatembea na wajukuu, anasema wajukuu wamefunga shule, wanangu wameleta, nije nikae nao. Kwa ni familia ambayo tumewakosa kweli kweli. Niliambiwa walipata ajali Wami. Walikuwa wanatoka Dar es Salaam wanakwenda Ugweno, wilaya Same, kwa ajili ya mazishi ya ndugu yao ambayo ilikuwa azikwe leo. Tulikuwa pamoja, tunacheza wote, tunakwenda disco. Kuna wengine walikuwa wanapenda disco, wengine wanapenda hiki, lakini daima tulikuwa nao pamoja. Wakati ule wa ujana nakumbuka tu utundutundu, mara hivi mara hivi, lakini kwa kweli walikuwa ni watoto wema kiasi kwamba walisoma mpaka wakafikia hapo walipofikia. Nikiwa kama mwenyekiti wa mtaa wa Salmini, tuna taratibu zetu kwamba mwenzetu anapopatwa janga kama hili huwa tunashirikiana pamoja kwenda kumfariji na ikibidi kumwezesha kihali na mali. Kwa hiyo mimi nawaomba wanamtaa wa Salmini tuendelee kudumisha ule utaratibu wetu ambao pamoja na kwamba hawapo, lakini tuna mabalozi wetu ambao wanatembeza madaftari kwa wakazi wao kwa ajili ya kuchangia, ili basi wenzetu hao watakaporudi basi tuungane pamoja kwenda kuwapa pole na kuwafariji.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila So kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.